Naam, ni hali ambayo imetokea muda huu huko Kiev, ambapo mashambulizi makali ambayo yamefanywa na majeshi ya anga ya Urusi. Basi Kiev imepigwa na kombora zito kama unaopata kuona hapo, na hili ni tukio ambalo lina trendi katika mitandao ya kijamii hivi sasa kutokana na namna ambavyo shambulizi hili limefanywa. Serikali ya Moscow imeamua kushambulia ikulu ya Kiev huko na mapigo mbalimbali ya kuangusha majengo marefu, lakini pia na kambi za kijeshi huko nchini Ukraini yameendelea kuwa makubwa zaidi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, na kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, na haya ni mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi katika kukabiliana kwao na vikosi vya Ukraine baada ya shambulizi ambalo limefanywa katika ikulu ya Urusi, yani Crimea, ambapo vikosi vya Ukraine vilikusudia kumteketeza rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin, na kufuatia kukosekana kwa rais huyo ndani ya ikulu, basi ikasababisha kunusurika dhidi ya mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Ukraine ama serikali ya Kiev kwa namna ambavyo imeratibu shambulizi hilo. Lakini mashambulizi ambayo yamefuata baada ya uhalifu huo kushindikana, basi ni mashambulizi makali ambayo yanaendelea kote nchini Ukraine, na vita ambavyo vinaendelea ni vita ambavyo ni vya kikatili kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vimepata kupaniki baada ya shambulizi hilo ambalo limefanywa ndani ya taifa la Urusi. Na magari ya kivita mbalimbali ya Urusi yameendelea kusogea katika maeneo mbalimbali na kurusha makombora ya kutosha kama unaopata kuona hapa. Haya ni makombora ambayo yanarushwa na vikosi vya Urusi, na makombora haya yanalengwa haswa kwenda kuteketeza kambi za Kiukraine ambazo zipo katika maeneo tofauti tofauti. Hivi sasa vikosi vya Urusi vimepaniki kweli kweli, na hususa kikosi cha Wagner PMC hivi sasa kinahitaji kujiondoa katika vita. Basi mashambulizi ambayo yanafanyika huko ni mashambulizi ya lala salama, kutokana na kwamba vikosi vya Wagner PMC vinahitaji kuweka heshima kubwa sana, hata kama watajiondoa katika vita huko nchini Ukraine, lakini watakuwa wamefanya jambo kubwa sana. Na mashambulizi yote ambayo yanaendelea basi ni kama hivi unapata kuona hapa, kambi za Kiukraine kokote zilipo, iwe ni kwenye misitu iwe mijini, basi kumeendelea kupigwa na makombora ya kutosha kutokana na vikosi vya Urusi vinavyoendelea kushambulia katika maeneo tofauti tofauti. Endelea kufuatilia video hii na huku ukiendelea kujionea matukio mbalimbali ambayo nimekuwekea hapa. Leo nimeandaa video hii kwa muda mrefu sana, na huku nikitafakari matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea, nami nimekuwekea hapa. Twende sawa, lakini pia hakikisha wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu unajiunga na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Hali unayoipata kuiona katika picha hii, basi huu ni uharibifu wa kawaida sana ambao unaendelea huko nchini Ukraine. Kwa uhalisia mzozo huu umekuwa ni mzozo mgumu sana kutatuliwa, na hii imepelekea mashambulizi yawe makubwa zaidi kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Lakini pia huku misituni kuna mashambulizi yanaendelea kama unapata kuona hapa, vikosi vya Ukraine vikiendelea kupanga mashambulizi mbalimbali, basi wanatupiwa makombora kama unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kawaida kabisa ambayo inaendelea huko nchini Ukraine, na vikosi vya Wagner PMC kutokana na namna ambavyo vimepaniki, basi mashambulizi makali zaidi yameendelea kukisiri katika maeneo mbalimbali huko Bakhmut, hususan katika eneo la mashariki huko ambako vikosi vya Ukraine viliachiwa viendelee kujipumzisha kidogo, lakini baada ya kutibua kambi kwa kushambulia ikulu ya Urusi, basi imepelekea vikosi vya Wagner PMC viendelee kufanya mashambulizi ya kutisha kwelikweli. Na mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba vikosi vya Wagner PMC vimepatiwa silaha za kutosha, na mashambulizi yote ambayo yanaendelea kufanywa ni kutokana na silaha hizo ambazo Moscow imeipatia Wagner PMC ili iweze kukomboa hilo eneo katika maeneo yote ambayo yalibakia bakia, basi wanapoondoka wao wamemaliza mkataba wao, na hii imepelekea vikosi vya Wagner PMC kufanya mashambulizi ya nguvu zaidi, mashambulizi ambayo yanaendelea. Basi endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho, na huku tukiendelea kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufanywa katika taifa la Ukraine. Twende sawa na sasa tazama video hizi. Naam, na magari ya kivita haya ambayo yako tayari kabisa kushambulia yamepakiwa makombora ya kutosha kama ambavyo umepata kuona hapo, na sasa yanaenda kutekeleza mashambulizi kama unavyopata kuona hapa. Mashambulizi yote haya yanaelekea huko Ukraine, na huyu anabonyeza kibatani hapa kama unavyopata kuona, na kinachotokea ni mashambulizi ya kutosha ambayo yanatisha kweli kweli. Tizama hii. Na makombora mengi zaidi ambayo yanaendelea kuelekea huko Kiev na uharibifu unazidi kuwa mkubwa. Kwa uhalisia hivi sasa Ukraine inapitia changamoto kubwa sana kutokana na mashambulizi haya ambayo yanaendelea, lakini na hii imetokana na wao pia kushutumiwa kwamba wamehusika katika kushambulia ikulu ya Urusi. Kwa hiyo mashambulizi mbalimbali ambayo hivi sasa yanawakumba wa Ukraine yanaonekana wazi ni kisasi juu ya kile ambacho kimefanywa na drones ambayo inahisiwa kwamba ni ya kwao, aidha kwa namna mbalimbali inawezekana wameshirikiana na mataifa ya magharibi ili waweze kumuondosha Putin, na hii imepelekea mashambulizi kuwa makubwa zaidi upande wao na kuwaelemea mpaka sasa tunaopata kuona katika video hii na uhalisia wake basi ni kama huu katika hii picha. Basi mashambulizi yoyote ambayo yanafanywa na makombora ya Urusi yanaenda kuleta athari kubwa sana kwa vikosi vya Ukraine, na hivi sasa Urusi imebezi zaidi katika kushambulia kambi za Kiukraine za kijeshi ili kuwapiga na kuwafanya wachanganyikiwe zaidi. Basi Urusi imeendelea kupiga mpaka majengo makubwa ambayo yako katikati ya mji mkuu Kiev, lakini pia misituni huku kumeendelea kuwa kubaya zaidi kutokana na mashambulizi kama haya. Urusi imeendelea kupiga kutoka pande zote kuelekea katika miji mbalimbali ya Ukraine, na mpaka unavyopata kuona hapa makombora mbalimbali yanazidi kuongezwa katika mizinga, lakini pia magari na mifumo mbalimbali ya kurusha makombora aina ya roketi, makombora mengi kama unavyopata kuona hapa yanaendelea kupakiwa na moja kwa moja yanaendelea kutumwa katika maeneo mbalimbali ambao wameyataka wao. Lakini misituni kama kawaida yao, wanajeshi ambao wanaendelea kujichanganya wanaendelea kulipuliwa kama unaopata kuona hapo, na hii inaonyesha wazi kwamba vikosi vya Ukraine kufikia hivi sasa vimeelemewa zaidi katika kufanya mashambulizi ya kukabiliana na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi vimeendelea kutumia silaha hatari zaidi katika kukabiliana na wanajeshi hawa wa Kiukraine, na hii inapelekea wanajeshi wa Kiukraine kupitia wakati mgumu zaidi katika kukabiliana na vikosi vya Urusi. Lakini pia mizinga mbalimbali ya Urusi imeendelea kufanya mashambulizi ya kutosha kutokana na vikosi vya Wagner pia vimeendelea kufanya mashambulizi ama mapigo ya mwisho mwisho. Basi na hizi ni baadhi ya silaha ambazo wamekabidhiwa na serikali ya Urusi ili waweze kumaliza haraka sana uchukuzi wa uhakika zaidi wa eneo la Bakhmut na kuhakikisha kwamba eneo hilo linakabidhiwa mikononi mwa vikosi vya Urusi chini ya vikosi vya Russia Chechnya. Yani vikosi hivi ndivyo ambavyo vitachukua nafasi ya Wagner PMC hapo nchini Ukraine. Naam, nikomee hapa kwa ripoti ya kile ambacho nimepata kukuletea hivi sasa, lakini pia naendelea kukuletea ripoti nyingine zaidi. Cha kufanya, hakikisha unajiunga na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika taifa la Ukraine kutokana na operation hii ambayo inaendelea.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.